Cha mapenzi.
Karibu.
Tami, uko chini ya ulinzi kwa kesi ya kifo cha mauaji ya mke wa Pasa. Kesi ya kumpoteza Tony na unashukiwa kuhusu kifo cha Muna.
Nini? Afande, mimi sihusiki na chochote.
Vipi jamani, kuna nini kinaendelea?
Mimi sijui chochote.
Njoo kituoni kwa maelezo zaidi. Sisi tunatangulia na mhalifu wetu.
Lakini mafande, haya anazungumzika tu.
Hapana. Fika kituoni. Twende.
Pasa. Pasa. Pasa.
Soma hizo taarifa kisha weka saini yako.
Hizi nyaraka zinahusu nini?
Ni kwa ajili ya kupeleka kesi mahakamani. Na wewe ndio mshtaki kwenye kifo cha mke wako na upoteaji wa mwanao.
Sawa.
Nitakujulisha siku ya kwenda mahakamani. Na najua tayari una mwanasheria wako.
Ndio, mwanasheria ninaye. Kitu kingine, mliwezaje kupata ushahidi wa kumkamata Tami?
Kijana aliyoshuhudia Muna anatekwa ndiye alokota simu yake na kuja kutoa taarifa kituo cha polisi. Na baada ya kupitia simu ya Muna ndipo tukakuta voice ya mazungumzo yote kuhusu yeye na Tami pamoja na matukio yote.
Yaani sikutegemea kabisa kama miaka yote hii nilikuwa nikiishi na muuaji katili kama mke wangu.
Pole sana.
Mkuu, tayari tushajua maficho ya yale jamaa walomteka Muna.
Sawa, andaa gari.
Asante mkuu.
Unaweza ukaenda Mr. Pasa.
Sawa.
Ehe, niambie, nimekuja kwa polisi tena.
Tayari kuna ushahidi wote. Na sasa nimeacha wanaenda kuwakamata wale vijana wanaomteka Muna.
Ah, kwa hiyo inamaanisha kwamba Tami atapata kesi nyingine ya mauaji ya Muna.
Exactly. Na makosa yake yote yameshaandikwa.
I say hapo hatuboi mzee. Hizi kesi zijumlisha zote kwa pamoja, anapata kifungo cha maisha.
Hicho ndicho ninachotaka mimi. Anyways, leo mimi sio mkaaji sana. Nina mgeni, mdogo wangu anakuja. Kwa hiyo naenda kumpokea.
Okay, basi sawa.
Tutawasiliana baadaye.
Unajua kuna vitu vingine unavyotakiwa kufanya lazima uwe serious. Unaelewa?
Na ndio maana
Tulia hivyo hivyo, uko chini ya ulinzi. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Simama.
Wacheni pingu.
Simama.
Simama juu, simama juu.
Weka chini glasi yako hiyo.
Simama basi, simama basi.
Yaani tuongea hapo unaleta dharau.
Nini? Subiri basi. Kuna tunabishiana. Wewe mtulie basi wewe. Unajua nchi ya baba yako hii? Eh? Unajua kila kitu rahisi rahisi tu, mnafanya matukio afu mnaenda wewe. Tulia hapo. Hapo wewe.
Ongoza jeep.
Ah, tembea, tembea. Sasa pita huko.
Taratibu basi afande.
Ah, wewe usiniambie mitaratibu, tembea huko. Wewe vipi?
Believe, karibu sana nyumbani.
Thanks bro, long time no see.
Ni kweli, ni kweli. Vipi huko Mshua na bibi mkubwa wanasemaje?
They are fine. Pole na majanga. Najua hiki ni kipindi kigumu sana kwako.
Ya, namshukuru Mungu nimeshapoa. Mambo yote yanaenda vizuri.
Tony yuko wapi? Maana shauku ya kwanza ilikuwa ni kumuona.
Tony hayupo, bado sijaenda kumfuata, ila tunaweza kwenda kumchukua baadaye.
Ah, no bro. Sio baadaye. Twende sasa hivi. Twende huku tunazungumza.
Basi sawa, ngoja niweke mabegi yako ndani kisha tuelekee huko.
Sawa.
Karibu sana bwana Masi.
Hamna noma ise.
Hapa sasa tunaweza tukaenda.
Hapo hapo.
Twiga kwa Kiingereza anaitwaje?
Twiga ni giraffe.
Umepata. Na daraja je?
Bridge.
Wow. Kumbe unajua.
Tony. Tony.
Daddy.
Huyu ndio Tony. Tony. Huyu ni baba yako mdogo.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo. Umekuwa kijana sasa. Maana mara ya mwisho kukuona ulikuwa mdogo sana.
Karibuni ndani.
Asante sana.
Ngoja niwatambulishe. Dada Hawa, huyu ni baba yangu na huyu ni baba mdogo wangu. Baba, huyu ni dada Hawa, ni ndugu yake na dada Suzi.
Nimefurahi kufahamu.
Na mimi pia.
Naitwa Bilivu.
Karibu sana.
Bilivu, inatosha sasa.
Asamani, nilikuwa mbali kiakili.
Karibu ndani.
Ah, hapana. Tumekuja mara moja kumpitia Tony. Tutaingia ndani wakati mwingine.
Sawa, haina shida. Kingu, baadaye basi mdogo wangu.
Basi sawa, utanisaidia kuingiza hivyo vitabu.
Usijali eh?
Unajua ni kwa nini sikumuelezea juu ya hisia zangu kwake? Yote ni kwa sababu yako Suzi. Ulikuwa ukimchukia na kumwona kama takataka.
Hawa ana haki ya kunilaumu kwa sababu matendo yangu hapo awali hayakuwa mazuri kwa Abi. Najuta mimi, najuta.
Oro ni oro. Hii ni mara ya mwisho sasa kuingia humu ndani na kuokota machupa. Utakapokuja tena uje na 300. Yaani hiyo kama fine hiyo ya kukuwekea machupa. Pita ndani kimya kimya. Okota kistaarabu, ndani wasikusikie, maana hawakutaki.
Bigi, ina maana haukomi. Unataka siku uje kutufia humu ndani utupe kesi, si ndio?
Mbona unafika mbali ndugu yangu? Mimi nimekuja kumuona Hawa tu.
Usione vinaelea ujue vimeundwa. Mimi kamshahara kangu najimeki kwa ajili ya kumpendezesha Hawa, unakuja wewe tu mtu from nowhere, from for which, from for that, I need like now eti namtaka Hawa. Which is which, my friend? I don't which like which. Are you serious?
Kipala, mimi nimemletea matunda tu Hawa. Kwani shida iko wapi?
Kwa taarifa yako, jimbo limechukuliwa. Acha kampeni zako. Nipo DC Kipala na limiliki sasa. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Kipala, kuna nini kinaendelea? Hivyo mwanaume una matatizo gani? Ni mara ngapi nimekwambia sitaki omba omba kwenye nyumba yangu? Una nini wewe chokola?
Dada, nimepita mara moja tu kuja kumpa matunda ndugu yako, na pia nilikuwa na mazungumzo naye. Sina jambo jingine.
Sawa, naomba.
Utampatia Hawa, utamwambia hiyo ni kama shukrani juu ya wema wake kwangu, na pia utamwambia kuwa nina mazungumzo naye kama atakuwa na muda.
Unahisi tunakosa hela kununua matunda humu ndani? Eti kikaragosi. Kwanza unatuchukuliaje sisi wewe? Kipala, naomba huyu mbwa umtoe dakika moja sasa hivi.
Kama nisingefanya yote haya, leo hii Hawa angekuwa mchumba wa Abby. Najisi hatia, sijui nifanyeje. Sikujua kama matendo yangu yangeleta tafrani kati yangu na Hawa.
Mke wangu, kila kitu kimeisha. Sasa unaweza ukapumzika kwa amani. Mimi na mwanao Tony tutakuwa tunakuja kukuona.
Mama, kwa sasa naishi na baba kwa uhuru na sio kwa kujificha ficha tena. Pumzika salama na nitakuwa nakuombea dua.
Tony, karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Umezaliwa hapa na kukulia hapa mpaka kipindi kile ulipopotea.
Yaani hata sikumbuki chochote.
Kwa sababu ulikuwa mdogo sana, hivyo sio rahisi kukumbuka maisha ya hapa.
Ni kweli. Ngoja nikuchukulie picha za mama yako ili uweze kumuona.
Usiogope chochote, hapa ni nyumbani kwenu.
Siwezi kuogopa chochote.
Huyu ni mimi na huyu ndo mama yako.
Kumbe mamangu alikuwa ni mzuri kiasi hiki.
Kweli alikuwa pisikali sana kiasi kwamba baba yako alikuwa haambiwi chochote.
Acha maneno yako believe. Picha nyingine ni hii hapa. Umeona hii ndio ilikuwa siku ya ndoa yetu. Hapa bado hujazaliwa. Na hii hapa ni picha yako ukiwa mdogo.
Ese?
Aha. Naona kesi inaelekea ukingoni sasa. Natumai tutapata muda mzuri wa kuongea mengi.
Unajua kituo cha polisi kesi huwa haziishi. Ila nadhani weekend hii tutapata muda mzuri wa kukaa na kuongea zaidi.
Okay, sawa.
Samahani afande, nilikuwa naomba kuzungumza na mke wangu alone.
Sawa, lakini mna dakika 5 tu.
Shukrani sana.
Mume wangu, naomba uniamini. Sihusiki na mauaji ya Mama Tony wala upoteaji wa Tony. Wananisingizia. Tafadhali nitoe humu. Sijaua mtu mimi.
Mimi nakuamini mke wangu. Na vipi kuhusu Mona? Kwa nini umemuua?
Ilikuwa bahati mbaya mume wangu. Wivu tu. Sikupanga kumuua.
Safi sana. Afadhali umemuua, maana mimi nilitamani kumuua kitambo. Unashangaa sio? Hata wewe nilikuwa nataka kukuua. Sema nikaona kifo sio adhabu tosha unaostahili kikaragosi kama wewe.
Pasa, mbona sikuelewi? Unaongea nini?
Hivi unahisi kifo cha Mama Tony na kupotea kwa Tony, hizi habari nimezijua jana tu? Nilizijua kitambo. Alafu hata mlivyoniwekea sumu nilijua.
Hapana. Hapana.
Oh, yeah. Nilipojua ukweli nilitamani kuwaua, nikaanza kuwapa sumu ile ile ambayo nyinyi mlikuwa mnanipa, lakini nikaona kuna njia nyingine ya kuwapa maumivu nyinyi ndugu wawili msiojielewa, na ndipo nilipoanza kutembea na mdogo wako. Vipi, unahisi ile siku nililala naye kwa bahati mbaya? Hapana, nilifanya makusudi, tena nilienjoy sana.
Pasa. Pasa, niambie hii sio kweli. Niambie unanidanganya.
No, no, no. Huu ndio ukweli wenyewe. Nilipanga kuwavuruga nyinyi ndugu wawili ili kulipa kisasi, na ninaona umenisaidia kwenye kulipa kisasi changu. Sasa unaozea jela.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hii ni ndoto. Nitakuwa naota, si ndio?
Kama ni ndoto, basi ni ndoto tena ya kutisha sana. Na kitu kingine ambacho ukijui, tayari nimeshampata Tony muda mrefu. Mwanangu ni mzima wa afya. Tena umeshakutana naye mara kadhaa.
Hapana. Haiwezekani.
Yule dogo unataka kumvua nguo, kweli hisia zako zilikuwa sahihi. Yule ni Tony.